Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 24 tumefanya zoezi la kupanda miti katika maeneo yetu ya chuo chetu, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa nchi kupitia waziri mkuu kwamba siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 12 24, ikiwa ni siku ya kuadhimisha uhuru wa nchi yetu, kwamba taasisi na wananchi waitumie siku hiyo kupanda miti na kufanya shughuli nyinginezo za kijamii na za mazingira. Basi sisi kwa siku ya leo, kwa maana kwa ajili ya jana, tumeamua kulitekeleza agizo hilo, na kwa hiyo siku ya leo tangu asubuhi tumekuwa na zoezi hilo la kupanda miti. Tumepanda miche zaidi ya 200 na ni mpango endelevu ambao tutaendelea nao, na lengo letu tufikishe angalau miche 500. Ni jambo jema kwa sababu linatusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuyaweka mazingira yetu kuwa nadhifu. Kwa hiyo kama Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto tuliitikia na tumeamua kutekeleza kwa vitendo.
Tunafahamu kwamba Shinyanga ina hali ya ukame. Kwa hiyo miti hiyo ambayo tumepanda ni sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwanza iweze kuvuta hali ya hewa kwa maana ya kwamba mvua, lakini pia mwisho wa siku tuwepo na vivuli kama ambavyo sisi tuna wanafunzi wengi wanahitaji kukaa maeneo yenye vivuli kwa ajili ya kujisomea. Lakini tu sio hata wanafunzi, pamoja na watumishi na jamii nzima ambayo inatuzunguka. Hivyo basi kwa mwaka huu pia tumepanda miche zaidi ya 200 ikiwa ni aina ya cedrela, lakini pia tuna ficus, tuna boda, tuna miche ya matunda ya mipera pamoja na mipapai. Mikakati yetu ipo vizuri kwa sababu kwanza hapa sisi chuoni tuna watumishi ambao wanadili na mazingira peke yake. Kwa hiyo hata ile ambayo tuliipanda mwezi wa 4 ilikuwa ni tunaelekea kiangazi, tumeimwagilia mpaka sasa hivi inaendelea kuishi, nadhani mmeiona. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuendelea kuitunza iweze kukua. Baada ya miaka 2 au 3 ijayo, kila mtu anapoingia, anapoanza kuianza Kolandoto, eneo la Kolandoto, kila mtu anaona miti hiyo. Kwa hiyo leo tumepanda hiyo miche, lakini pia tumetumia mbolea.
Leo tumeshiriki upandaji wa miti katika chuo chetu. Hii ni kutokana na kutimiza miaka 63 ya uhuru. Tumefurahia zoezi, tumeshirikiana pamoja na walimu wetu, tumefurahi na ni kwa ajili tu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunasisitizwa tupande miti ili mazingira yetu yawe salama na safi.
Nina furaha sana kwa sababu tumeshiriki upandaji wa miti ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru. Tumeshiriki na walimu wetu, ni jambo ambalo tunajivunia. Kwa hiyo tunajivunia kuwa sehemu ya taifa kwenye haya maadhimisho.